Naomba tukae. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo imekupendeza tuweze kukutanika mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya nafsi ya kila mtu ambaye imejihudhurisha mahali hapa kusikia neno lako takatifu. Ninaomba damu ya Kristo ikatutakase, damu ya Kristo ikanene mema, damu ya Kristo ikatufunike. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana majeshi, neno hili ni kwa ajili yake. Nami Baba, kwa unyenyekevu mkuu, ninaomba neno lako nikalihubiri kama ambavyo umelihubiri ndani ya moyo wangu. Lisipungue neno wala lisiongezeke neno. Katika jina takatifu la Yesu ninaomba nikishukuru na nikiamini, na tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Somo linasema wakati uliokubalika ni sasa. Sema amen. Wakati uliokubalika ni sasa. Isaya 49 mstari wa 8. Wakati uliokubalika ni sasa. Haleluya. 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 Isaya 49 mstari wa 8 nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu. Mwambie mwenzio, wakati uliokubalika Mungu anakujibu.
Wakati uliokubalika Mungu anakujibu.
Ongeza sauti, mwambie wakati uliokubalika Mungu anakujibu. Biblia inasema Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Huyu ni Isaya. Ni Isaya anaambiwa na Bwana awaambie wana wa Israeli. Na kipindi hiki wana wa Israeli wako Babel. Amina. Ukisoma sura ya Isaya kuanzia 40 mpaka Isaya 59 ni unabii wa Isaya ambao alipewa na Mungu kuambia wana wa Israeli wakiwa nchi ya Babel. Ndio maana unakutana pale, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya ache njia zake mbaya, wako Babel. Haleluya. Haleluya. Mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu, wako Babel. Tazama mkono wa Bwana kupungua uwezo wake, atashindwa kuokoa, wala sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Wako Babel. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mwali wa moto, moto utakunguza. Wako Babel. Ndio maana waraka ule waliopelekewa kule wakina Shadrach, Meshach na Abednego waliusoma. Umeelewa eh? Hata Nebukadreza alipotengeneza sanamu lake kwamba watu walisujudie, na asiyesujudia kuna moto atatumbukizwa kwenye ile tanuru. Wale jamaa kwa sababu wana neno la Bwana, hata tupitapo katika moto, mwali wa moto utatunguzwa. Walikuwa na ujasiri wa kusema tuko tayari kusujudia sanamu lako. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni Isaya 43. Ni unabii wa Isaya ameambiwa wapelekee wana wa Israeli kuwatia moyo wakiwa kule kule Babeli. Kwa kina Shadraka wakaisoma hiyo. Mfalme amesimamisha sanamu lake, wakasema no way. Mungu wetu yuko juu ya huyo moto. Hatutasujudia. Hataogopa moto. Hata mfalme alipofanya kwa makusudi hamtaki usujudie sanamu yangu. Inawezekana mkusikia. Sasa nisikilizeni, mkisikia tena filimbi, santuri, zomari na vinubi, sasa mtasujudia sanamu yangu. Akasema ise mfalme, katika hilo hatuna haja ya kujibu neno. Sisi hatuko tayari kusujudia sanamu lako. Akauliza swali, ni Mungu yupi atakayeokoa na mkono wangu? Akasema mfalme, Mungu tunayemwabudu ndiye atakayetuokoa. Hata asipotuokoa, hatuko tayari kusujudia sanamu lako ulilosimamisha. Una ujasiri wa hayo kwa sababu una ahadi ya Mungu. Una imani Mungu ameshasema. Kama unayo ahadi, una ujasiri wa kusema yale mambo, huwezi. Mfalme kakunja ndita, yaani unajibizana mfalme mkuu wa nchi, lakini kwa sababu na yeye aliye mkuu kuliko mkuu wa nchi, una ujasiri. Hata huyo Mungu asipotuokoa, tuna ahadi kwamba tujapopita katika moto, mwali wa moto hautatuunguza. Lakini hata kama huyo Mungu atanyamaza asituokoe, sisi hatuko tayari kumnajisi Mungu, kumkosea Mungu, kusujudia sanamu lako. Tuko tayari kufa. Mfie ifie nini kwa namna hiyo Bwana? Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wana hiyo ahadi. Wakadumbukia mba, mtu wa nne kaonekana mle ndani. Na mfalme anaangalia, jamani, sikiliza watu watatu, huyu wa nne ametokea wapi? Na huyu wa nne ni wa tofauti, ni mtu wa ajabu ajabu wa tofauti huyu, ni mwana wa miungu huyu. Ni Yesu mwenyewe yuko ndani ya moto, anaitwa moto la. Bwana asifiwe. Sasa hapa sasa anawaambia wakati uliokubalika nimefanyaje? Nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusikia. Wakati uliokubalika ni upi? Wakati uliokubalika ni miaka 70. Umeelewa eh? Yeremia akaambiwa na Bwana kwenye Yeremia 29 mstari wa 10 ya kwamba Yerusalemu utakapotimiza ukiwa wake, yani miaka 70, Babel, yani miaka 70, anasema nitawajilia na kuwatimizia neno langu jema kwenu. Miaka mingapi? 70. Sasa anasema wakati uliokubalika nimekujibu. Upi? Miaka 70 ndio wakati uliokubalika. Kwa hiyo usiniombe nikutendee miaka 50, 30, 20, 60, ifike miaka 70 ndio wakati uliokubalika mimi niwatoe Babeli. Sasa wakati uliokubalika ukinitafuta hapo, ukiniomba hapo, nitafanyaje? Nitakujibu. Na siku ya wokovu, siku iliyopangwa, siku ya kukuokoa, nimefanyaje? Nimekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Daniel kwa kuvisoma vitabu akafahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia nabii Yeremia kusema, baada ya miaka 70 nitautimiza ukiwa wa Yerusalemu. Akapiga hesabu yake akaona 70 imekamilika, akaanza kumtafuta Bwana, sababu Mungu ameahidi wakati uliokubalika. Naongea na mtu, naongea na mtu. Changamoto ni kwamba hatujui miaka 70 yetu ni ipi ya Mungu kutujilia na kutimizia. Ndio maana imetupasa kumuomba siku zote, wala tusikate tamaa, sababu siku ambayo Mungu ameikusudia, ameinuia kwamba akuponye, akukumbuke, akufungue, hatuijui, ipo kwenye mabano. Kwa huwezi kupiga mahesabu baada ya miaka 5 ndio Mungu atafanya, hujui. Ndio maana kuna jambo utaliombea mwaka utapita, hola. Mwaka wa pili, hola. Mwaka wa tatu, hola. Mwaka wa nne unashangaa Mungu huyo hapo. Sasa wangapi wana stamina kuomba jambo hilo kwa muda mrefu? Hawapo. Lakini laiti ungejua baada ya miaka 5 kama alivyoambia miaka 70. Haleluya. Haleluya. Endelea kumuomba Mungu. Siku yako iliyopangwa ipo ya Mungu kujidhihirisha na kujifunua kwako. Sema amen. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo akanukuu andiko hili kama ilivyoandikwa. Angalia sasa Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 6. Nimesema wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa hivi. Tunaomba sasa, tunapokea sasa. Amen. Tunajibiwa sasa, tunafunguliwa sasa, tunaponywa sasa. Sio nitaponywa, naponywa sasa hivi. Haleluya. Napokea sasa hivi. Nainuliwa sasa hivi. Nabarikiwa sasa hivi. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wakati uliokubalika ni sasa. Sio kesho kutwa. Hiyo kesho kutwa ni ya kwako, mimi ni sasa. Haleluya. Nakutanisha na watu sahihi sasa. Yeshua wangu, Yonathani wangu, tamaliza mwenye baadaye. Wakorintho wa pili 6, Biblia inasema mstari wa kwanza na wa pili, nasi tukitenda kazi pamoja naye Tawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, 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 asema wapi? Kumbuka tulikotoka. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia. Wakati uliokubalika nalikusikia. Siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Mwambie mwenzio, wakati sasa uliokubalika ni sasa hivi. Tuseme kwa nguvu basi, wakati uliokubalika ni sasa. Wewe shauri lako, wewe tamka tu. Utatoka hapo, kuna simu usiyotarajia hiyo. Maana ni sasa hivi. Sio ninaamini Bwana atafanya lini? Atafanya lini? Sema amefanya. Ndio maana yake sasa. Kwa nini? Amekwisha fanya, sasa nasubiria kupokea. Amen. Ana. Hizo ndo kauli, sio ata. Amen. Ana. Najua Bwana anafanya nini? Njia. Haleluya.
Amen.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza
njia kwa ajili yangu.
hii. Najua Bwana
Najua Bwana
anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua mimi,
Najua mimi Bwana anatengeneza njia,
najua hii anatengeneza
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
hii. Jamani, najua mimi
Najua mimi
hii anatengeneza
Bwana
Oh, ninajua
anatengeneza njia, Baba anatengeneza njia kwa ajili yangu.
anatengeneza njia, anatengeneza njia ya kuolewa, njia ya ndoa.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Oh, anatengeneza, tengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Wakati uliokubalika ni sasa, ni sasa. Pokea sasa katika jina la Yesu. Inuliwa sasa katika jina la Yesu. Funguliwa sasa katika jina la Yesu. Bwana kuheshimishe sasa kwa jina la Yesu. Pokea mtaji wako sasa kwa jina la Yesu. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Saa ni sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Akuinue sasa. Akuheshimishe sasa. Akubariki sasa. Akufungue sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Anasema tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Ndio sasa. Sio kesho, ndio sasa. Tazama siku ya wokovu, wokovu ndio sasa. Haleluya. Haleluya. Wakati uliokubalika nalikusikia. Nalikusikia. Na siku ya wokovu nalikusaidia. Nisikilize vizuri. Kitabu cha Isaya 65:24 anasema, kabla hamjaomba nimekwisha kujibu, na pale mnenapo ndipo ninawasikia. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo Mungu amekwisha kujibu, Mungu amekwisha kutenda, Mungu amekwisha kufanya, lakini anasema siku iliyokubalika ndipo anakusikia. Maana yake kukusikia ni pale ambapo amekupa haja yako uliyomuomba, lakini kabla hujaomba amekwisha kukusikia, kabla hujaomba amekwisha kukujibu. Lakini wakati sasa uliokubalika wa yeye kukutendea, ndipo anasema anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana shika, kuna mtu umemwomba, unasema nimemwambia jambo fulani lakini hajanisikiliza, amenidharau, si ndio? Kwa nini? Manake umemwambia jambo lakini ulichomwambia hajakitilia maanani, hajakifanya. Ni kana kwamba haukumwambia kitu, ni kana kwamba haukumweleza lile jambo. Ni sawasawa kama ungenyamaza kimya. Lakini pale unapomwambia nisaidie shilingi 10,000, naomba shilingi 10,000, na akakupa shilingi 10,000, nasema jamani, amenisikia. Ndio maana nasema jamani, Bwana amejibu maombi yangu, Bwana amesikia haja yangu. Maana yake ni nini? Ulichomuomba amekutendea. Ndipo unaposema Bwana amesikia. Kama umeomba Bwana hajafanya, maana yake hajakusikia. Maana yake endelea kuomba ili akusikie, endelea kuomba ili akusikie, endelea kuomba ili akusikie. Ndipo anaposema imetupasa kumuomba yeye siku zote, wala tusikate tamaa. Sio kwamba ulipoomba mara ya kwanza hakukusikia, amekusikia ndio, amekujibu ndio, lakini saa ya wokovu bado, siku ya kukutendewa bado. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Siku aliyoiadhimia ndipo anakutendea, ndipo anasema sasa nimekusikia. Kukusikia ni pale sasa amekupa. Kukusikia ni pale amekupa mume, kukusikia ni pale amekupa mtaji, kusikia ni pale amekuinua, kusikia ni pale amekukutanisha na watu sahihi, kukutanisha ni pale amekupa mtoto, kukutanisha ni pale amekutanisha na watu ambao hukutarajia kukutanishwa nao, wa kubadilisha hatima yako. Pale unasema Bwana amenisikia. Niliomba muda mrefu leo amenisikia. Niliyomtafuta kwa muda mrefu leo amenisikia. Ndio anasema saa iliyokubalika nalikusikia. Hatujui siku ya Bwana, hatuijui. Alipanga kujibu, hatuijui. Ndio maana tunapaswa kuendelea kumuomba yeye siku zote. Amen. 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 Nataka tukabadilishe ukiri ambao tumejikirisha wenyewe kwamba Mungu atafanya mwenyewe. Ukisema ataa, umeshajifunga mwenyewe kwa kinywa. Muujiza wako umeuzuia kwa mdomo. Amina.
Amen. Angalia kitabu kile cha Marko. Inawezekana usinielewe. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24. Yesu alimtufundisha namna ya kuomba. 11 Marko mstari wa 24 anasema kwa, hebu tuanzie 23 pale. Anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ila aamini ya kwamba hayo anayoyasema sasa hivi ya kwamba yamekwisha tokea, yamekwisha tendeka, yatakuwa ya kwake. Ila aamini hayo anayoyasema, hayo anayoyaomba kwamba yamekwisha tendeka. Jamani, amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapoinuka kwenye magoti yetu tunaamini tayari tumeshapokea, tayari tumeshatendewa. Anasema ila aamini hayo anayoyanena, hayo anayosema yametukia, yametendeka. Wapi? Rohoni. Tunaanza kupokea rohoni, tunaanza kutengeneza rohoni, tunapokea rohoni, tunasubiria mwilini. Ndio maana imetupasa kuendelea kuomba. Maana kadri unavyoomba unaachilia nguvu ya kulivuta jambo lako ulilotengeza rohoni, ulipoomba, ulipoamini, lije mwilini. Ulipoomba tu Bwana tayari amekwisha tenda. Unapoendelea kuomba, maana yake ni kuachilia nguvu ya kutengeneza, ya kuvuta cha rohoni kionekane wapi? Mwilini. Sasa inategemea jambo lako uliloliomba linahitaji nguvu kiasi gani kuthibitisha na kudhihirisha unachokitaka kitokee. Amen. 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 Ulichokitengeneza rohoni ukaacha pending, ukaacha kuomba, leo kirudie tena kwa jina la Yesu. Leo kirejee tena, kivute tena kwa jina la Yesu. Uliomba umeona hola, ukakata tamaa, ukazila na kuomba. Usizile kuomba. Kivute tena kije, kinakusubiria tu utakapoinuka kuanza kuomba kinasogea. Kadri unavyozidi kuomba inasogea. Kadri unavyoomba inasogea. Kadri unavyoomba kinasogea. Unaomba tena kinasogea. Unaomba tena kinasogea. Sasa wakati uliokubalika hiki hapa. Bwana amenisikia. Jamani, Bwana amenisikia. Jambo langu la muda mrefu amenisikia. Bwana asifiwe. Lakini ulianza kuomba lini? 2019. Unapokea lini? 2024. Farida atakaye kusikia hizi habari. Ila hatujui lini Mungu atakujibu. Wakati wako inawezekana ni sasa hivi. Inawezekana ni mwakani. Hakuna ajuaye. Unachopaswa ni kuendelea kuomba. Si ndio? Sasa kile 24 anasema. 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia. Sasa anatuambia sisi sasa, si ndio? Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, yoyote mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Yoyote myaombayo mkisali, aminini. Amini, usiweke shaka, usiweke wasiwasi. Anasema amini kwamba mnayapokea. Mna Baba, ninaomba Bwana, nimechoka kutumia kiswaswadu Bwana. Nataka Baba na unipe iPhone. Nataka Baba na mimi macho matatu Baba. Haleluya. Naamini katika jina la Yesu. Amen. Unaposema amen, amesema aminini mna yapokea. Mna, maana yake iPhone yako ushaipokea tayari. Umenielewa vizuri eh? Aminini ya kwamba mna yapokea nayo yatakuwa ya kweli. Kwa hiyo mtu wako wa ndani tayari amekwisha pokea iPhone. Mtu wako wa ndani tayari ameshapokea kazi. Mtu wako wa ndani ashapokea mtoto. Mtu wako wa ndani ashapokea. Swala kudhihirika kwa mtu wako wa nje, unapaswa kwenda kusugua goti. Aminini ya kwamba mna yapokea. Kwa nishapokea, yani ninapoinuka naondoka na furaha zote kwamba tayari Goliathi wangu ameshaanguka tayari, Moabu wangu ameshaanguka tayari, Amaleki ameshaanguka tayari.
Viti vya enzi vyao vimeshaanguka tayari. Mwanangu tayari baba, hamna, mbona kama kiona hivi baba? Kishaanguka hicho mwanangu. Unaona maneno hayo? Ile image bado ipo. Bwana wewe umeshapona, hamna bwana, mbona bado maumivu, bado maumivu. Hiyo ni unaelewa vizuri eh? Imani hatuiangalii yanayoonekana. Imani tunaangalia yasiyoonekana. Kwa sababu vinavyoonekana Biblia inasema ni vya muda. Kwa hiyo hayo maumivu ni ya muda. Amaleki ni wa muda, Goliath ni wa muda. Yale uliyoyaamini rohoni kwamba amekwisha anguka, hayo ndio ya milele sasa. Kwa nikishasema ameshaanguka, kiti chake kimeanguka, wewe sema amina. Ukishasema amina, maana yake umeshapokea. Amina maana yake na iwe hivyo. Lakini ukianza kusema bwana baba bado, umeshatilia shaka. Mimi nilichokisema nishamaliza, kazi ni kwako, huja amini. Anasema aminini, mmekwisha yapokea, yatakuwa ya kwenu. Kuna mtu amenisikia? Amen. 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 Ndio maana kwenye fasiri ya Kiswahili ulimwengu wa kisasa neno hilo hilo hapo hapo kwenye aminini ya kwamba mnayapokea nayo itakuwa ya kwenu, anasema aminini kwamba mmekipokea. Anasema mnapoomba kitu chochote, yani mnaposali mkiomba kitu chochote, aminini mme. Hapa anasema mna kipokea, aminini mme, yani tayari, yani hapa ni tukio la sasa hivi. Hapa anakuambia mme, yani tayari ushakipokea, mmekipokea nanyi mtapewa. Bwana apewe sifa. Kwa lazima uamini kwamba nimekwisha kipokea, nasubiri kupewa. Jamani, amen. Kuna kupokea na kupewa. Tunapokea rohoni, tunapewa mwilini. Imani inakupea, imani inakupa kupokea. Amina, amina, amina. Mwilini unapewa. Bwana, chukua hela yako uliyoniomba. Lakini ulipoomba ulishapokea. Ulikuwa unasubiri kupewa. Umepokea kwa mtu wa ndani, unapewa kwa mtu wa nje. Amina. Kwa hiyo ulichokiomba umekwisha kipokea, unasubiri kupewa. Sema amina. Sema amina. Unasubiri kupewa nini? Sasa uliomba nini rohoni? Ni sawa? Ni sawa. Wangapi wanaamini wameshapokea? Wanasubiri kupewa. Mbona sasa umekata tamaa ya kuomba ili upewe? Kwa sababu tayari ushapokea. Kwa kadri unavyozidi kuomba unakivuta ulichokipokea, ufanyaje? Upewe. Si umepata sasa hiyo lugha? Kwa hiyo unapopiga goti na kuamini umepokea. Unapoendelea kuomba maana yake unakivuta ulichokipokea upewe. Maana yake kionekane kwa jinsi ya nini? Ya damu na nyama. Katika roho umeshaamini kwamba umeshakipokea. Mwilini sasa unasubiri kupewa. Kwa tunapoenda mbele za Mungu kuomba, tunaamini tayari hiki ambacho tunamuomba Mungu amefanyaje? Ananipa. Tunashaamini. Kama ungekuwa huna imani hiyo usingechukua hatua ya kuomba. Kwa unakwenda kuomba kwa sababu unaamini hiki ninachomuomba Mungu ananipa. Si ndio jamani? Kwa hiyo unaondoka pale Mungu amekwisha nipa. Anapokuambia imetupasa kuomba siku zote usikate tamaa. Tuombe bila kukoma, maana yake tunavuta kile cha roho tulichokipokea tupewe wapi? Mwilini. Kwenye kupewa hapo ndio issue. Ila ushapokea. Kwenye kupewa inahitaji maombi. Narudia, kwenye kupewa unahitaji maombi. Mwanzo 18. Mwanzo 18. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nataka tukaombe jamani. Nataka tuombe. Huyu ni Ibrahim. Kamsubiri Mungu kwa muda mrefu kwa habari ya mtoto wake aliyemwahidia asiyekuwa na jina Isaka huyu.
Sasa Mungu akajifunua kwa Ibrahim, akamtembelea Ibrahim, angalia kilichotokea. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye angalia hapo, watu wangapi jamani? Watu wangapi? Watu wangapi? Wangapi? Watatu. Sasa inawezekana ni Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hatujui. Watu wangapi? Maana Biblia inasema Bwana akamtokea. Anasema watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema. Nataka uone sasa aliyoyasema. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba, na kuomba, 1 2 3, na kuomba, 1 2 3, na kuomba. Rudia tena, na kuomba. Siongeze sauti, ndo najiambia mwenyewe, na kuomba usinipite sasa. Unaelewa vizuri eh? Yaani unajua ni tension ambayo mtu, yaani huo uhitaji ni jambo analihitaji sasa hivi. Amelisubiri kwa muda mrefu hajaona likawa. Lakini sasa hivi unaona sasa ndio fursa ya pekee kwamba nikiipoteza hii sijui ni lini tena. Anamwambia usinipite sasa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni sasa. Sijajua kuna jambo gani umelihitaji kwa Mungu kwa muda gani, na una shauku nao ya kulipokea kwa yaani shauku yako ulionayo ndani yako iko kwa kiwango kipi, mimi sijui. Ibrahimu ile shauku ya yeye kupata mtoto, kumbuka hapa ana miaka 99. Hapa Bwana alipomtamkia ana miaka 99, akasema majira kama haya mwakani Sarai mkeo atazaa mtoto wa kiume. Biblia inasema Mungu akamjilia Sara kama alivyosema, akamfanyia kama alivyonena. Kwa muhula wake Sara akapata mtoto wa kiume, na Sara akamwita jina lake nani? Isaka, maana yake kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia mwakani, maana yake mwaka uliopita wakati anapewa hizi taarifa alikuwa na miaka 99. Ule mwaka uliofuata alipata mtoto ni miaka, anasema Ibrahim alimpata Sara akiwa na miaka mingapi? Isaka akiwa na miaka 100. Hujanielewa hapo. 21 pale, nenda 21 mstari wa 5. Anasema naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Kwa kama alikuwa na miaka 100, Bwana alipomtembelea mwaka jana alikuwa na miaka mingapi? 99. Sasa utaelewa Mungu alipomuita kutoka Uru wa Kaldayo na kumwahidia kwamba nitakubariki, nitakuzidisha, watakaotoka kwenye viuno vyako ndio watakao rithi. Ana miaka 75. Hapa Bwana anamtokea na miaka 99. Ni miaka mingapi? 24. Anaisubiria ahadi ya Mungu bado haijatimia. Utaelewa tension aliyokuwa nayo. Ndio maana Bwana, ikiwa nimepata fadhili machoni pako, usinipite sasa. Yaani siku zote, lakini sasa hivi Bwana usinipite mtoto. Sijajua wewe ni nini ambacho unamlilia Mungu. Hapo Ibrahimu alikuwa ni mtoto, hamna kitu kingine. Kama fedha alikuwa nazo, mali alikuwa nazo, mifugo anayo, heshima anayo, kila kitu anacho, lakini mtoto hana. Wewe watoto unao lakini hela huna. Yaani kila mtu ana msiba wake. Yaani kama wewe watoto umefyatua mpaka unasema baba yatosha, nifuge mwenyewe kizazi sasa. Lakini kuna watu wana mali lakini watoto wanatafuta mpaka nje ya nchi kupandikizwa kwa hamna kitu. Yaani kila mtu ana pito lake ati. Kila ambacho wewe unacho kuna mtu hanacho ndio anakitafuta. Na kila ambacho anacho wewe ndio hauna unakitafuta. Yaani kuna mtu ana magorofa, ana nyumba, ana magari, mtoto hana hata wa harufu. Wewe mwenzangu na mimi una watoto kama simbilisi, lakini hela hapo ndo mbinde. Kama kuku unabadilisha mwenyewe kwenye freezer. Ukitaka leo kidali, ukitaka leo mguu wa mbuzi, ukitaka leo supu ya kongolo, ukitaka utumbo, ni wewe tu. Ila watoto Watoto. Ukisema fulani umevunja kikombe, hamna. Unapenda nyoa na yake burudani. Kakivunja kibakuli sasa jamani. Ndio kelele tunazozitaka hizo. Kuna hizo kelele hamna. Ila hela. Mwenzako hela nazo, watoto. Ibrahimu hapa ni mtoto. Anasema sasa hivi usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Sasa. Sijajua una kiu kiasi gani juu ya jambo unalomhitaji Mungu akutendee. Yaani kwenye dua yako unamwambia Mungu sasa. Nimekusubiri sana lakini sasa. Nimekuomba sana Mungu sasa. Nataka ubadilishe usemi. Kuna vitu umevichelewesha kwa sababu ya wewe kufanyaje? Kukiri kwamba naamini Mungu atafanya. Subiri mpaka 2030 kama Yesu hajarudi. Si ata. Kumbuka wakati uliokubalika ni
Sasa.
saa ya wokovu, ni sio kesho. Kwa Mungu hakunaga future, ni sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Kwa unapotuma makombora ni sasa hivi. Unapotuma mishale sasa hivi, yani impate sasa. Naangusha sasa hivi, napokea sasa hivi, tenda sasa hivi, kazi sasa hivi, kibali sasa, heshima sasa, napokea sasa, napokonya sasa, narudisha sasa, naangusha sasa. Sio kesho. Hiyo kesho utaifukuzia mwenyewe na si kama utaikuta hiyo kesho. Lakini tunachoamini ni sasa hivi. Jamani, amen. Ukisoma pale 21 wakati sana anakwenda kuangalia Sodoma kule, anagana na Ibrahimu. Anasema 20, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa, sio kesho. Nitashuka sasa. Mstari 20 na 21 pale, hiyo 18. Nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kinachonijia, na kama sivyo nitajua. Jamani, ni sasa. Na Mungu anasema nitashuka sasa. Kunataka Mungu umuone, mwambie Mungu nataka nikuone, jidhihirishe, jifunue, tenda, fanya. Sio naamini Bwana atafanya. Haleluya. Na jasho na kutoka atafanya. Isubiri, atafanya. Isubirie rafiki yangu, isubiri. Atafanya nini? Subiri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Simama. Turudie ile nyimbo. Najua Bwana. Ukaimbe kwa kumaanisha tukaombe. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana Baba, katika jina la Yesu, najua jambo moja, Bwana umekwisha nijibu, Bwana umekwisha nipa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siombi jambo jipya, bali ninakukumbusha yale niliyoyaomba, maana umekwisha nipa, maana nimekwisha pokea na nimeamini nimekwisha pokea kwa damu ya Yesu. Nilipochelewesha majibu yangu nisipewe kwa kinywa changu ya kwamba utafanya, utatenda. Leo ninapengua, leo ninafuta, leo nabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yale niliyokuomba, yale niliyokuomba Baba, ninaamini nimepokea, ninaamini nimepokea, ninayapokea, ninayapokea, nasubiri kupewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nakukumbusha kwa niliyokuomba, ili Bwana nipewe, ili Bwana nipewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umesema mwenyewe pale tunapoomba katika sala tukiamini tumekwisha pokea. Nami naomba sasa na ninayapokea sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninakukumbusha yale niliyokwisha omba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. E Jehova, nataka nipewe yale niliyoyapokea, nataka nipewe kazi niliyoipokea, nataka nipewe uponyaji niliyopokea, nataka nipewe hitaji niliyopokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nataka nipewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana ulisema tunapoomba tukiamini tunayapokea, tunayapokea. Nataka sasa, nataka sasa, nipewe sasa, nipewe sasa kwa jina la Yesu. Maana saa ya wokovu ni sasa, siku iliyokubalika ni sasa. Nataka sasa, nataka sasa, nipokee sasa, maana ulisema nitashuka sasa, nione, na ninaomba ushuke sasa, utende sasa, na unipe sasa, umba sasa, jambo jipya sasa. Hebu mwambie Bwana sasa, mwambie nataka sasa, nitendewe sasa, nimesubiri muda mrefu, nataka sasa, nataka sasa, nataka sasa. Nabadili kauli yangu ya kwamba nitapokea, ya kwamba utafanya. Nataka sasa, nataka sasa, nipewe sasa, nipokee sasa, nijibiwe sasa, niinuliwe sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Komesha ile vita sasa, ondoa ile aibu sasa, ondoa ile fedheha sasa, ondoa ile jaribu sasa. Nataka sasa, nataka sasa. E Bwana, wakati uliokubalika ni sasa, wakati ni sasa, wakupewa ni sasa, wakujibiwa ni sasa, wakufunguliwa ni sasa, wakuponywa ni sasa. Nataka sasa, nataka sasa, nataka sasa. Mwambie Bwana sasa, mwambie Bwana sasa, nimesubiri muda mrefu, nimesubiri muda mrefu, kama Ibrahimu alimsubiri Isaka kwa muda mrefu, naye akasema ikiwa nimepata fadhili machoni pako, sasa usinipite, sasa usinipite, nami sasa usinipite Baba, sasa, Baba, sasa nifungulie Bwana, sasa nipokee, sasa niponywe, sasa nifunguliwe, sasa e Jehova, sasa nataka sasa. Piga kelele yako, mwambie Bwana sasa, mwambie Bwana sasa. Umeomba muda mrefu, mwambie Bwana sasa, nataka sasa, nijibiwe sasa, niponywe sasa. Nimekaa kwenye shida kwa muda mrefu, nataka sasa nipewe, sasa nipokee, sasa nijibiwe, sasa. Mwambie Bwana sasa, mwambie Bwana, najua unafanya njia sasa, najua unafanya muujiza sasa, unatenda sasa. E Bwana, nataka sasa. Mwambie Bwana sasa, tenda sasa. Rikatabakotinima riapakosete rihande kalabosata rihande kiriandokora rendiriananasika shitara baba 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 rididididi baba baba shandikara baba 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 rikapatara baba baba. Kamba zile za mauti zikatike sasa.
Sekarabatuya, wanaonitesa Jehova waangamizwe sasa, waangushwe sasa. Goliati wangu anguke sasa, yule Amaleki aliyesimama mbele yangu ili kunipinga na anguke sasa, angushwe sasa. E Bwana sasa, e Bwana sasa, natuma moto sasa, natuma radi sasa, napiga sasa, naangusha sasa, navunja kazi zao sasa, naangusha nguvu zao sasa, naangusha madhabahu zao sasa, napiga kwa moto sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Ni sasa, moto kwa moto sasa, vunja nguvu zao sasa, haribu viti vyao sasa, naangusha viti vyao vya enzi sasa, nabomoa ngome zao sasa, naangusha madhabahu zao sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Ni sasa, ni sasa, mwambie ni sasa, na wafuata sasa. Daudi akasema nitawafuatia, wafuatie sasa, wafuatie sasa, waende sasa, wapige sasa, waangushe sasa, pokonya silaha zao sasa, funga vinywa vyao sasa. Ni sasa, ni sasa. Hatasubiria kesho, hatusubiri kesho, watajipanga. Leo tunawafuata sasa, tunafanyia surprise leo. Ni sasa, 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 ni sasa. Na ufuta upanga wa Bwana sasa, nafyeka nguvu zao, nafyeka kazi zao, nafyeka miguu yao, fyeka mikono yao. Ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Mwambie Bwana sasa, mwambie Bwana sasa, mwambie Bwana sasa. Sitanyamaza, ni sasa. Walionitesa na zamu yao sasa, zamu yao kuteswa ni sasa, zamu yao kuangusha ni sasa. Ni sasa, ni sasa, ni sasa. Piga kelele yako, rejesha sasa mali yako, rejesha sasa watoto wako walioliwa sasa. Erekatalaka endikumariandasika upakarakata riketededebosa Rikapaloga sete shandokurabasha rikatarakata rikapapatuta rende kamasutaha rikerabakoviada sendoriamakotiriama satatarabababa rikapabababa rikatalabababa shandatalabababa. Tunapokea sasa, tunapewa sasa hivi, yani sasa hivi, ni sasa hivi, ni sasa hivi. Nazifungua mbingu zangu sasa, nalifungua anga langu sasa, na wapokonya vitu vyangu sasa, na wapokonya baraka yangu sasa, na wanyang'anya sasa, na waharibia leo sasa, na katakata kazi zao sasa, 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 sasa. Fuata sasa, fuata sasa, endea sasa, endea sasa, pokonya mume wako sasa, watoto sasa, mke sasa, tumbo lako sasa, pokonya kibali chako sasa, sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Tembea sasa, piga sasa, kanyaga sasa, waambie waponda sasa, na waangusha sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa, sio kesho, ni sasa,